Watoto ni yatima, hawana wazazi na wanalelewa na wazee hawa wawili ambao mmewaona hapa. Kwa hiyo tumeona tuje tuwape kile kidogo ambacho tumekusanya kwa ajili ya kuwawezesha wafanikiwe kuweza kupata kile mahitaji yao ambayo ni ya msingi, kwa maana chakula na baadhi ya vitu kwa ajili ya kusomea mashuleni. Tumefanya hivi kwa sababu ni sisi tunakaa na jamii, hatuishi wenyewe, na hii ni sehemu ya jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo wafanyakazi wamekusanya wakaona ni bora wakusanye chochote ambacho wanaweza kukichanga kwa ajili ya kuwezesha wenye watoto ambao ni yatima ili waweze kusoma na wafikie ndoto zao. Kwa hiyo kama TANESCO Arusha, hii ni zoezi letu tunafanya kila mwaka, tunafanya kuwatembelea watoto wenye uhitaji kama hawa. Kwa hiyo ni nia yetu ni njema, na najua nia ya wazee pia ni njema kulea watoto, wamejitolea kuwalea watoto, na sisi tuwe pati ya hawa wazee kuwasapoti watoto wenye uhitaji huo. Kuja siku ya leo kwa ajili ya kujumuika na hawa watoto, kula nao na kucheza nao kidogo. Na tunatamani siku moja turudi mara ya pili kuona watoto hawa wakiwa, tuone wakiwa na afya njema na ndoto zao kusoma imeweza kutimia.
Hii kazi ilikuwa moyoni mwangu kuanzia hata wakati tunapika Injili. Nikiona vitoto vina nini nasema, naambia hapa si ningepewa watoto, lakini kumbe wa kwangu mwenyewe anakula ugali wa manati. Lakini kwa vile kulikuwa na kitu ndani ya moyo wangu, Mungu akanipa. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana mimi niliwapikia mpaka saa hii. Yaani nilisema sitaki kabisa nyama iletwe alafu mtu anywe ule mchuzi mzito. Mimi nikaa hapo nenda kafue nguo. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana mashirika ndio yanatusaidia, mtu binafsi wanafaa, wanasoma. Yaani wana amani kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki TANESCO, yaani Mungu awaongezee na Mungu alinde kazi zenu, yaani shetani asiinuke. Yeye
Tuko mahali hapa tukitegemea tu wananchi au ndugu watakaojitolea kuhusu watoto, maana hatuna wafadhili, bali tunapambana nao hivyo tu, tukiomba Mungu atusaidie kutupa watu ambao wana moyo wa kuwasaidia hao watoto, na tunafanikiwa kila wakati Mungu anapotuma kila mtu anayojisikia kuwasaidia watoto, na waomba Mungu awasaidie kwa huruma zao walizonazo, ili wasiwe ndio mwisho tu wa kuwasaidia watoto, bali Mungu awaongeze moyo wa kuwahudumia watoto, kwa sababu wana mahitaji mengi. Na Mungu awabariki sana na awazidishie maisha marefu.